Zaidi ya wagonjwa 100 wa macho kisiwani Pemba wanatarajiwa kufanyiwa operesheni ya mtoto wa jicho kwa ushirikiano kati ya shirika la Mobile Eyes na Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar katika kambi maalum ya Free Eyes Campus iliyowekwa katika hospitali ya Abdallah Mzee mkoani. Akizungumza juu ya kambi hiyo, Dr. Rajab Mohamed Hilali kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja amesema lengo la kambi hiyo ni kuwafanyia uchunguzi wananchi walio na matatizo ya macho na watakaobainika watafanyiwa matibabu ikiwemo upasuaji.
Na tupo hapa katika hospitali ya Abdallah Mzee kwa ajili ya kuwasaidia wazee wetu ambao wamegundulika kuwa na matatizo ya watoto wa macho kwa kuwafanyia operation. Tunategemea operation yetu hii tutafanya wagonjwa 100, na kazi yote hii tunafanya kwa pamoja na mashirikiano na shirika la Mobile Eye pamoja na mashirikiano makubwa ambayo tunayo na Wizara ya Afya kupitia kitengo chake cha macho. Kazi yote hii imedhaminiwa na shirika moja la Better Charitable Society Foundation ambayo makazi yake yapo Uingereza. Kwa hivyo tunatoa wito kwa watu wote ambao wana matatizo ya macho. Kwa wiki yote hii tutakuwa katika hospitali ya Abdallah Mzee mkoani, tutawaangalia na wale ambao watagundulika kwa watoto wa macho watapata hizo huduma stahiki.
Nao baadhi ya wagonjwa wa macho walioanza kufanyiwa taratibu za kiuchunguzi katika kambi hiyo wamelishukuru shirika hilo kwa kuwafikia na kueleza matarajio yao katika utabibu huo wa macho.
Kwa madaktari wetu waliokuja, awape uwezo na Mungu atujalie tupate nafuu juu ya maradhi haya.
Nakuja subiri kidogo, nakuja. Nakuja yani.
Watufanyie matibabu. Mwenyezi Mungu atujalie tupate kutokana na maradhi haya, kwa sababu tulikuwa hatuoni. Mwenyezi Mungu atujalie kwa matibabu haya tupate kuona.
Shukuru sana serikali yetu ya Zanzibar kutuleteshea madaktari hawa kiasi hiyo.
Kambi hiyo ya wiki moja inafadhiliwa na Mobile Eyes Foundation kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar kupitia kitengo cha utabibu wa macho ambapo tayari imeanza Agosti 16 mwezi huu. Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Amina Ahmed.